Tu kwa kifupi, in this first passage ya hii tumesoma in the scripture, tunaona Paul is ameingia kwa merikebu, is on board as a prisoner akielekea Rome to be tried kwa Caesar na mfalme, but the ship is destroyed, kila mtu ameangamia kwa bahari. The only person that was spared is only apostle. All of them were spared, but the ship yote ikaharibika, and kile walifanya iliwabidi waogelee ndio watokee pande ile ingine. So now we pick up our text ndio tumesoma in the book of Acts 28:3 and verse 5. Walipofika nje ya bahari wakaenda akatafuta kuni, na walipotafuta kuni watengeneze moto, hapo katika hizo kuni kukatokea nyoka, akakuja akamuuma Apostle Paul. And the natives wa huko wakasema huyu mtu huyu hastahili kuishi. Yes, baharini imechafuka, lakini Mungu amemsaidia ametoka huko, lakini sasa kuna kitu imetokea. But the Bible says that Apostle Paul akachukua hiyo, he shook it off the creature, akairusha kwa moto. Wakagojea huyu mtu akufe, wakasubiri Apostle Paul akufe, lakini haikuwezekana. Now, and this epitomizes the life of the Apostle Paul. As soon as he hits the ground, kunatokea shida ingine ambayo ilikuwa imetokea katika baharini. Na tumesoma in the book of 2 Timothy 3:10 and verse 11, anasema, but you have carefully followed my doctrine. Na mwisho mwisho Apostle Paul anasema, and out of them all the Lord delivered me. Paul amekuwa na shida. Ni shida gani hii Mungu alimuondoa huyu Apostle Paul? In the book of 2 Timothy, 2 Corinthians 11:23 and verse 27. Let's see what God delivered Paul from. Naenda kwa haraka sana. Are they ministers of Christ? I speak as a fool. Are more in labors, more abundant, stripes above measure, in prison more frequent, in debts oft, of the Jews 5 times, I received 140 stripes save one. Thrice I was beaten with rods, once I was stoned, thrice I suffered shipwreck, a night and a day I have been in deep. Mambo mingi anasema hapo, utajisomea. Peril is sea, peril among false brethren, hiyo kwanza ni mbaya sana. Hunger and thirst, in fasting, in cold and nakedness. Apostle Paul sasa hapa anasema nitaongea kama wazimu, as a fool. Anasema yale Mungu amemuondoa. Na hapa anasema mpaka watu wao, the countrymen. Na wengine wabaya sana, Your Excellency, madugu wa uongo. Tuko na hao katika kanisa. Now, I don't know vile watu wanafikiria when you read this scripture. Na watu wengine wanafikiria Apostle Paul is whining and complaining kwa yale mambo ambayo aliyapitia. Alipitia mambo mengi sana. Na hapa anasema ya kwamba but the Lord, out of them all, the Lord delivered me. Nilikuwa nasoma haya maandiko, ninaona yule mtu amepitia mambo mengi ni wewe, Your Excellency. Nikisoma maandiko hii shipwreck hiyo, mimi baharini hata sijawahi ingia, Your Excellency. Maji ile mingi ni ile ya karai. Lakini nilikuwa nasoma hapa ninaona kuna hao watu wetu the countrymen wanainukia rais wetu, si hao ni majinsi, wakamuinukia. Hiyo ni moja. Hapa Kenya hii hakuna mtu ameenda mahakama kuu ile ya Hague, kwa Kikuyu Hague. Rais wetu ndio peke yake amefika huko. But out of them all the Lord delivered him. Amemtoa kwa hizo shida zote. Kuchapwa mawe, Apostle Paul alipigwa. Wakati wa uchaguzi niona kuna watu walikuchapa mawe. Mimi sijachapwa mawe. Kwa hivyo rais wetu amepitia mambo mengi. Katika huduma hii ambayo tumeanzia Last Stewards, Tumepatana na mambo mengi. Tumepatana na madugu wa uongo, tumepatana na wengine wazuri, tumepatana na shida, but the Lord out of them all, Mungu anaendelea kutuondoa. Na nilikuwa ninasoma maandiko naona Apostle Paul was a soldier.
Amen.
Alikuwa na ukisoma in the book of 2 Timothy anaongelesha kijana wake wa imani. 2 Timothy 2:1 and 4. You therefore, my son, be strong in the grace that is in Christ Jesus.
Amen.
And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men.
Yes. Amen.
Then anaendelea kusema, who will be able to teach others also. You therefore must endure hardship as a good soldier of Jesus Christ.
Amen.
Now, commit them. Haya mambo yote umeyasikia yote, commit them to faithful men.